Lakini sisi tuliona kwamba inawezekana kabisa katika mkoa wa Tabora kuna baadhi ya maeneo zile channels au TVs ambazo zimeelekezwa huenda haziwafikii wananchi wetu wa Tabora. Kwa hiyo tuliamua kukuomba wewe na wewe ukaridhia kwa maelekezo yako kwamba redio zote zilizopo katika mkoa wa Tabora basi tuadapt swala hili kutoka vipindi vile vya taifa, ili wanafunzi wetu ambako kule haviwezi kufika vile vyombo vya kitaifa, basi vyombo vyetu katika mkoa huu wa Tabora viweze kuwaletea taarifa hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeshaandaa tayari ufundishaji wa programs mbalimbali kama nilivyotamka. Wale wanafunzi ambao hawana nafasi ya kuangalia Channel 10, hawana nafasi ya kuangalia TBC, hawana nafasi ya kuangalia Azam, ITV na vinginevyo, sasa wataviona kupitia au watavisikia kupitia redio zetu za hapa Tabora.
Kwamba watoto tulipofunga shule hapa tulimaanisha nini? Hatukumaanisha watoto waende nyumbani kule alafu waende tu kiholela wajifanyie jambo lolote wanalotaka. Watoto wameondoka hapa wamekwenda nyumbani. Mkuu wa wilaya, unakumbuka nilikupigia simu wakati tulikuwa katika mafunzo haya haya, nikakwambia nenda maeneo ya Itetemia, nenda maeneo haya yaliyoko hapa chini hapa tulipo hapa, nenda kacheki. Ukaenda ukakuta watoto wanapasua mawe. Nimewahi kumuita Komanya, nikamwambia Komanya, nenda wewe kule kwako kule unakutoka Mstahiki Meya. Akakuta watoto wanafanya kazi ya kukamata samaki. Tumekwenda sokoni, tumekuta watoto wanauza vitumbua, wanauza maandazi, wanauza samaki wa kukaanga. Wanakwenda wale watoto wanakwenda pale kwa pretext ya kwamba wanataka kujikimu. Na sisi tunajua kwamba ishi ya kulisha watoto ni ishi ya wazazi wenyewe. Unataka wale chakula kizuri, unataka wavae vizuri, unataka wakae katika nyumba nzuri, unataka wakae wapate huduma nzuri kama elimu na vitu vingine. Haikuwa hivyo, waheshimiwa madiwani. Watoto wamekwenda kule nyumbani, wamekwenda kujiingiza katika shughuli za kujikimu. Ni pamoja na kwamba watoto tumewakuta wanakwenda wanapelekwa katika mashamba ya tumbaku, wanakwenda kuvuna tumbaku. Sasa hivi tunavuna tumbaku. Ni pamoja na kwamba watoto sasa hivi tunazungumza wanapelekwa katika mashamba ya mpunga. Sasa hivi tunavuna mpunga, na mpunga unalimwa katika halmashauri zote 8. Watoto wetu sasa hivi wanapelekwa katika mashamba ya pamba, wanakwenda kuvuna mahindi, wanakwenda kuvuna mihogo, kwa sababu huu ni wakati wa mavuno. Haikuishia hapo tu, mabinti zetu wameonekana katika nyumba ambazo zinaonekana kabisa ni hatarishi, katika guest houses na vitu vingine. Hawako nyumbani, wamekaa wanazunguka huko na huko. Tukirudi hapo, usishangae ukakutana na kikosi cha mbumbumbu. Kwa hiyo hii kitu imetoka hapo na kujibu corona. Kwa hiyo unarudi hapo unakuta nusu ya watoto wetu wa kike ni wake za watu. Kama ni Tabora, unaweza mkaanza mkuu wa mkoa unachanganyikiwa. Mimi sichanganyikiwi. Mbona unatuambia nawaambia nyinyi kwa sababu mnabeba dhamana. Angalia corona isije kaondoka na wewe. Kwa maana kipindi hiki kinaitwa kanyaga twende. Wazazi wanasema Mungu, sasa hizo shule zifunguliwe tu, watoto warudi shule. Tukirudi shuleni kule kukusanyana kule ndio tunakumutika, tunapuputika. Kwa hiyo unaanza kuwakataa na watoto wako wewe wenyewe. Na wengi hapa ni wazazi. Kama sio wazazi hapa mna wajukuu. Mimi siruhusiwi kuwaogofya nyinyi na kuwafikisha mahali mkafika mahali mkajengewa hofu, lakini naruhusiwa kuwaambia kwamba lazima tuchukue tahadhari. Kuna maisha baada ya corona. Tumefika mahali leo, tutakachofanya hapa tutakabidhi kwenu na kupitia kwenu mkoa mzima mpango wa elimu itakayotolewa kwa kupitia vyombo vya habari na kupeleka elimu hiyo kwa watoto wetu huko waliko. Na waombeni mpango huu mkuu wa wilaya, mpango huu mkurugenzi mtendaji, Leopold Ulaya, mstahiki meya, madiwani, naibu diwani, naibu mstahiki meya, tunaomba huu mpango muubariki, muukubali. Huu mpango huu unaweka na ratiba zake humo ndani. Mtoto akiamka saa 12 atakuwa anafanya nini? Kama ni alfata, kama ni sala, atasema humu ndani imo. Baada ya hapo wataoga, watakunywa uji. Alafu wakimaliza hapo watakwenda kwenye vipindi. Vipindi hivi si virefu sana kwa sababu Vyenyewe ni vingi, kuna chemistry, kuna biology, kuna physics, kuna history, kuna Kiswahili, kuna Kiingereza na masomo mengine kemkem. Tunaomba mtukubalie mpango huu, tunataka tuuzindue leo hapa kupitia baraza lako hili, Mheshimiwa Mstahiki Meya, mtukubalie mpango huu utumike kwa ajili ya mkoa wetu wote wa Tabora. Kuanzia sasa tumetangaza hakuna mtoto kuzurura. Tusije tukapata mazongesonge hapa mkoa wa wilaya, tunaamka tunakutana na watu wa ajabu ajabu tu.
Nafahamu wale wa madarasa ya chini, mzazi yeyote yule ana uwezo wa kumkipu bize mtoto wake kumfundisha hata masomo ya kawaida ya Kiswahili, jiografia na mengineyo. Zoezi hili sisi tunalifanyia kazi sana katika kutoa elimu.
Kwa kutumia spika hizi, ni waombe wadau wote walioko majumbani, walioko mitaani na walioko serikalini, tuwatazame watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi kwa jicho la tatu.
Mimi kata yangu ina maeneo hatarishi makubwa mawili, hospitali ya Kitete na Machinjioni. Naomba kupitia kipaza sauti hichi nitoe rai, tuchukue tahadhari ndugu zanguni.
Mimi napenda kumshukuru mkuu wa mkoa kwa juhudi zake kubwa anazozifanya, na kimsingi unapokuwa duniani unafanya kazi, watu wanaweza wasiione, lakini Mungu anaiona. Mungu atamlipa.